Tulifungue ndugu yangu ili box la leo ili.
Of course, box la leo bana, box la leo tunalifungua, box la leo tunalifungua na mwanetu wa kuitwa okay, Conboi ambaye amebadilisha jina sasa hivi anajiita Bino au vipi eh?
Bino.
Yeah man, Bino bwana ame release project mpya pia of course ambayo inaitwa hivyo hivyo Becoming Bino kwa ajili tu ya kuweka mazingira sawa ya raia ili waelewe kwa nini amejiita Becoming Bino na huo Bino kwenye ndani yake kuna kitu gani. Amebadilika muonekano, kuna vitu vingi sana amevifanya alafu vinaonesha kabisa hayo mabadiliko au vipi? Ah, jamani. Simu vipi hizi? Ah. Unaona simu yangu kabisa alafu vitu havitokei. So Conboi tulikuwa tumeplan naye tufanye naye kitu toka ana release project, lakini bahati mbaya safari na ratiba zake zimekuwa ngumu. Sema leo tukaona sio mbaya.
Okay.
Ni hip hop, hata kama upo town lazima tuongee, tupige story kidogo, watu wakusikie na vitu kama hivyo. So tutapiga naye story hapa live Conboi au vipi? Na atatujibu maswali yetu mawili matatu kwenye box la The Throne. Bino.
What's going on, man?
Salama Bino.
Alhamdulillah. What's going on over there?
All good brother, all good brother, all good, all good. Mi niko hapa live na Lesa au vipi eh? Na watu wanakusikiliza kupitia The Throne Conboi. So tunataka tulifungue box letu hapa kidogo kuhusiana na mradi wako mpya project na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi location inasoma wapi Con?
Location inasoma gym right now. I'm at gym right now, bro.
Yeah, uko gym eh?
Niko gym, I'm working on myself. Unajua.
Okay, sawa Conboi. Si hata
Waswahili wanasema gari lishawaka.
gari limewaka, si ndio? Gym sana.
Yeah.
Haina noma mwanangu. Sisi hapa hata tukusumbui. Maswali yetu ni machache sana ili uendelee na kazi, uendelee na unyama wa hapo gym, vitu vikae. Conboi, umebadilisha jina.
Yeah, sasa hivi inabidi uniite jina langu jipya, usiniite hilo.
Ndo hapa nilikuwa namuuliza leo sasa nimtambulishe nani? Nimtambulishe Bino ambaye zamani alikuwa anajiita Conboi au nimtambulishe Bino watu wakiuliza ni nani watagugo?
Yeah. Nah, the first introduction that was perfect, kwamba Bino ambaye formerly alikuwa anatambulika kama Conboi kama Bino
Ah, so huo ndio utambulisho mzuri ambao unaona uko fresh kwako.
kabisa, kwa sababu huyu ni mtu mwingine tofauti, mentally tofauti, same person lakini mentality imebadilika, mwenendo umebadilika, kila kitu cha huyu kijana kimebadilika. Kwa hiyo hata jina pia limebadilika, limekuwa kifupi. Awali ilikuwa jina ambalo ni controversial sana, hata ukitoka nje ya mipaka watu wanalikuwa na maswali mengi ya kuuliza kwamba Conboi, Conboi, watu washazoea ni con tapeli, sijui umenielewa. Na mimi nilikuwa ninaweka kifupisho cha Conscious Boy, lakini kwa sababu ni Conboi inatengeneza controversial. Lakini pia Cannabino ni kimelea ambacho kinapatikana kwenye bangi ambayo ni THC, tetrahydrocannabinol. Kwa hiyo kutafsiri kwa Kiswahili jina langu ili watu walielewe vizuri, awali ilikuwa ni kama unasema tapeli ni bange au Conboi ni bange, kitu ambacho ni controversial kwenye mashirika au makampuni ambayo ninakutana nayo, nafanya nayo kazi, unajua. Kwa hiyo na mimi pia ni msanii ambaye nina reputation kubwa kwenye jamii yangu, hususan vijana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatengeneza picha sio nzuri kwamba okay, reputation yako unazungumza kuhusu maisha halisi ya mtaani, una inspire vijana. Sasa jina lako tayari na haileti picha nzuri. Kama una inspire vijana, that means una inspire vijana kwenye haya matumizi ya hivi vitu mpaka unajiita hayo majina. Kwa hiyo I had to grow up, ibidi nibadilishe kwa sababu tunakuwa watu wazima pia. So gonna look up.
Okay.
Yeah.
Nice, nice. Kabla hujaongea na Lesa, umegusia kuacha vitu fulani ukaomba samahani, kutaja bangi na vitu kama hivyo. Natamani kujua Unajua kwa mfano waraibu wa dawa za kulevya sijui zile deep kabisa, waga hawawezi kuacha all of a sudden, like anaamua bwana mimi nataka niache hii kitu, anaacha tu out of nowhere. Waga kuna process wanazifuata, pengine wanaanza kwa kutumia kidogo zaidi, kupunguza kipimo hadi kumaliza kabisa.
Kuacha kabisa.
Yeah, process ya Bino kuweza kuachana na mhadarati aina ya bangi hadi ukaquit kabisa, ili kuchukua muda gani kuacha, au ilikuwa ni kitendo cha chap tu afu ikawa?
Unajua, inaanza na mindset, inaanza akilini, kama uko tayari kubadilika ili ukue zaidi. Na mabadiliko mazuri yanaanzia kwako wewe mwenyewe, moyoni kwako, kabla ya mtu yoyote hajatokea, hajakushauri, hajakwambia madhara yake. Ni wewe mwenyewe unakutana na kila kitu, you have to go through everything ili mwenyewe uamue. Na mtu mpaka ameamua kuacha, manake ilikuwa ni thought ambayo ipo. Mimi kuna siku niliamka nikaona kwamba man is crazy, I've been using this type of stuff toka niko na miaka 11, 12.
Du.
Sasa I'm grown, na nikifanya mahesabu kipindi ambacho nimetumia ni zaidi ya miaka 18, 19. Na watu wengine wanaweza wakareact kwamba umeacha au nini, mimi siwezi kuacha. Lakini ukimuuliza kwamba ana muda gani, anaweza akakwambia miaka 3, miaka 5. Umeelewa? Mimi I've been using that miaka 19. Sasa miaka 19 ni nusu ya maisha yangu ambayo nimeishi mpaka sasa. Kwa hiyo nikijifikiria naona damn, pengine kuna vitu vingine vinakwama, vinakuwa slow. Kuna shetani ambaye amesimama pembeni yangu ananishauri muda wote nitumie hivi vitu. Nikiamka tu, the first thing I'm thinking ni kutumia hicho kitu. Kwa hiyo the rest of my day nakuwa natumia hicho kitu kwa wingi sana, na sikujua kama niko kwenye addiction until nimeanza kuachana na hicho kitu. Once nikaamua kuachana na kila kitu, me and my partner tulikuwa, anaelewa partner wangu namna ambavyo nilikuwa nateseka wiki za mwanzo, kama wiki 2-3 za mwanzo, kwa sababu kama kila mtu anavyojua matumizi ya ukishaamka unatumia, kabla hujala unatumia, baada ya kula unatumia, ukinywa maji unatumia, umerelax unatumia every time. Nikawa sijazoea kukaa hata siku moja bila kutumia bangi. Kwa hiyo nilivyoamua kusema kwamba naacha, tatu tu za mwanzo nikaanza kuona mabadiliko.
Yeah.
Wiki ya mwanzo nikaanza kupata withdrawal syndrome ambayo ilikuwa inanitesa kiasi kikubwa sana, na nilikuwa naumwa tumbo na harisha bila
Da, noma, noma sana Conboi. Naomba tugeuke break kwanza afu stories zitaendelea kidogo mwanangu, au vipi?
Haina noma, haina noma.
Nah.
Okay, sawa. Leo box letu tunalifungua na Bino, Becoming Bino ndio ngoma ambayo iko mezani. Umeiona video yake AI kwa mbali kidogo, lakini pia Bino mwenyewe is looking good kweli kweli. Na kuanza saa ya pili, tulia hapo hapo, endelea kuenjoy 92.1 Crown FM.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
So tunamalizana na Conboi Kanabino au vipi eh?
Okay.
Conboi anatupa kodi hapa. Koni inabidi tumalizane na Watanzania mzee wangu.
Okay, nakubali.
Tunataka utupe kodi hapa. Unajua umebadilisha jina sasa hivi Bino au vipi?
Yeah.
Nataka nijue feeling ambayo uko nayo. Bino, una feel upya, unajifeel kama msanii mpya kwa sababu umekuja na utambulisho mpya kwenye game.
Always najifeel hivyo yani, sababu kila wimbo naoandika, kila wimbo naofanya nahisi kama naufanya kama ndo wimbo wangu wa kwanza watu kunisikia. That's how I be feeling every time. Lakini pia ni rebranding tu, ni kitu kile kile, lakini kuna mabadiliko kidogo ili mradi tuzidi kusonga mbele. Yeah.
Okay, nice, nice. Matumizi ya AI wewe kwenye sanaa yako na asilimia ngapi?
Natumia, siipi nafasi kubwa, lakini natumia kwa sababu you have to go with the flow. Dunia inabadilika kwenye kila nyanja, sio tu kwenye music, na teknolojia imekuwa sana.
na imerahisisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kuanzia hata utengenezaji wa biti, kucorrect beat, labda umekosea key, umekosea namna ya upangaji wa chords na vitu kama hivyo, umekosea namna ya kuweka auto tune or whatever ambacho unakifanya kwenye music, AI imerahisisha na hata kutafuta ideas pia. Kwa hiyo tusijifunge, wenzetu wanatumia vizuri sana AI na unaweza ukajipatia pesa sio tu kwenye music bali kwenye nyanja mbalimbali kutengeneza vitu tofauti tofauti kupitia AI, na ukijifunza, ukifuatilia utajua kitu. Tusijiwekee tu hizi mentality za kimaskini kusema kwamba nitakuwa mvivu, nitakuwa nini. Hiyo kuto kuruhusu ubongo kufunguka kwenye vitu vipya pia nao ni aina ya uvivu. Kwa hiyo tujifungue, tuweze kuadapt teknolojia inavyozidi kukua, na sisi tujue tuna fit vipi hapo kati. Na naitumia kwenye moja na mbili kwenye music yangu, natumia wala sijivungi. Yeah.
Nice, nice mzee wangu. Basi singoja tuisikilize Becoming Bino au vipi?
Yeah.
Najua umeisikiliza sana mzee wangu. Endelea kuishi huko ulipo, si tunakusubiri hapa one time moja udondoke tupige story.
Nakubali, na kwa kuongezea tu, Becoming Bino ni introduction ya hii phase mpya. Watu wasijiulize kwa nini ni verse moja tu, haikuwa na urefu, lakini nawajulisha kwamba ni introduction ya new phase, new chapter ambayo tupo, na this year we gonna drop an album ambayo itakuwa ndo album yangu ya kwanza ya Bino.
Wow.
Itahusisha historia yetu yote, na kwa vijana itakuwa kama kitabu kuonyesha kwamba mimi ni mtu wa namna gani, nimetokea wapi, na I know for a fact they gonna relate to that. Kwa hiyo wakae tayari wasikilize Becoming Bino, na kuna vitu vingi vinakuja ambavyo vitahusiana pia na album. Yeah,
All the best my brother, tunaisubiri album.
pamoja sana. I really appreciate, man.
Blessing man, blessing.
Bless, bless.
So kama hivyo bana.
Haya basi, imekuwa ni nzuri, imekuwa ni njema kweli kweli. Tumemaliza hivyo. Bino ametugaia code hapo, namna ambavyo AI ipo, anavyojisikia upya baada ya kuwa namna fulani hivi kutengeneza muonekano.
Si ndio?
Yani mimi mwenyewe tunamuona he's feeling good.
Ame grow.
Bwana kuglow huko.
Ame grow.
Hatari kama vijana wa Crown wameglow.
Mno, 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 mno.
Jamani, Becoming Bino. Jana nilikuwa na bwana Maokoto.
Wanangu nadhani nani?
Maokoto, kumbe umeglow rafiki yangu.
Maokoto ka grow eh?
Ameglow.
Asa kama Maokoto ka grow kuna nini?
Ah, Maokoto ameglow sana.
Yaani kama Maokoto amegrow kuna nini? Wanangu vijana, acheni bangi. Kama Conboi mnamuona mna grow, kwa sababu kiukweli Conboi mabadiliko yake yani anaonekana kwa macho.
Yeah. Wazi kabisa kabisa.
Umenielewa? Conboi alikuwa mweupe lakini Conboi sasa hivi mweupe bwana.
Very nice. Yani it's looking good.
Umenielewa? Mwili wake unaruhusu gym unaonekana, vitu vinatokea na nini. Kwa wanangu, shauri yenu, become Bino. Becoming Bino, door is open.
Ai, basi vizuri, tunaenda kuisikiliza hii ngoma na of course we are looking good, we are flying high.
You know, you know.
Kama nawe unataka ku fly high, you know where to get the feelings ndugu yangu. Flying Fish iko hapa, official beer sponsor ya FIFA World Cup 2026.
Yeah. We are flying.
DJ T Omi ndio huyo hapa. Tukirudi baadaye itakuwa ni time ya kusema na vijana, vina vitamwagika hapa, vina vina vina.
Ni chawise. Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.